Mtazamaji wa PDK Generation, bado tuko katika mkutano wa kwanza wa kisayansi wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM ambao unahusiana na mambo ya afya, na hapa nimemkuta mtaalamu mwingine ambaye huyu ni mfamasia ambaye amebobea kwenye clinical pharmacology, lakini pia ni mshauri kwenye moja ya technical committees za Commonwealth, sawa eh? Ehe, Commonwealth, Jumuiya ya Madola, ambao wanadili na masuala haya ya usugu wa vimelea dhidi ya madawa kwenye eneo hilo. Yeye anafanya nao kazi kama mshauri kwenye maeneo hayo. Lakini ukiachana na hayo, yuko pia anafanya PhD. Kwa hiyo katika PhD yake kuna study ambayo ameifanya na yenyewe amekuja kupresent kwenye mkutano huu. So ningependa utueleze Bwana Makala, kwa kwanza huu utafiti wako huu unahusiana na nini?
Asante sana PK Generation.
Naam.
Utafiti wangu mimi nilikuwa naangalia ufanisi wa dawa ya atorvastatin kwa kushusha cholesterol kwa watu wenye uzito uliopitiliza. Kwa kifupi zaidi, na kuangalia usalama wake wa matumizi kwenye muscles na vile vile kwenye kucontrol sukari pamoja na kwenye ini, liver toxicity.
Okay. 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 Kwa hiyo unaangalia ufanisi wa hii dawa ya atorvastatin ambayo, mtazamaji wa PDK Generation, dawa hii ya atorvastatin inatumika kwa ajili ya kushusha mafuta, tunaweza tukasema kwa lugha rahisi, ama cholesterol.
Yeah. Yeah, yeah.
Na ni vitu gani ambavyo umevipata ambavyo ni interesting ama unahisi mtaalamu wa afya au mtu ambaye anauelewa kidogo wa haya mambo angepaswa kufahamu kwa hatua hii ya sasa?
Yeah, asante sana. Labda mtangazaji, ningejaribu kuhint kwa nini niliangalia kuifanyia utafiti atorvastatin na particular kwa wazee. Ukiangalia na atorvastatin na wazee, kuna sababu za msingi ambazo nilifanya nisukume, sababu za kipopulations na sababu za kisayansi.
Okay.
Sababu za kipopulation, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la obese populations.
Okay. Okay.
Ukiangalia decade tatu zilizopita kuna almost like a obese population ime undergo three times more.
Okay.
Tulikuwa tuna around 12% miaka 90, 92, lakini sasa hizi tunaongelea over 36%.
Okay.
Lakini sasa watu obesity vile vile, mbali na kuwa na magonjwa wanayoyapata, magonjwa ya moyo, wako more predisposed kwa magonjwa ya moyo, wako more predisposed kwa hypertension ambao ni 70% na pamoja na sukari 44%.
Okay.
Hawa wanene wana undergo physiological changes ambazo zina necessitate wao wawe kuwa considered different wanapopo ukitumia dawa.
Okay. Okay.
Sasa ukichukua hizi physiological changes wanazo undergo obesity na certain types of drugs ambazo zina very specific characteristics ambazo ukicombine ukiziweka zote kwa pamoja zitakupa alarming information kwamba no, these guys, they will need more dose compared to other.
Naam. Aha, kwa hiyo hawa watu ambao wana obesity ambao ni tuseme ni wanene au ni kiriba tumbo ama ni tunaweza kwa Kiswahili sikumbuki sana kama ni kiriba tumbo, watu ambao wana uzito ambao umepitiliza tuseme, yes, based on BMI, ni kama kundi fulani ambalo ni special when it comes to, yani miili yao unakuta kwa mfano mafuta ni mengi, kwa hiyo hata dawa inavyokwenda kufanya kazi mwilini inahitaji modification kidogo.
Ni obese based on BMI. Yeah. Yes. Yes, sahihi. Sahihi.
Okay, kwa hiyo kwa habari ya hii atorvastatin ilikuwa namna gani?
Sasa kwa habari ya atorvastatins, ukichukua characteristics zake kama nilivyosema ni ina low molecular weight, ina high volume of distribution almost like a 381 liters, lakini vile vile ina high lipophilic ambayo it can easily be distributed within a adipose tissue.
Kwenye adipose tissue, okay.
Sasa ukiangalia watu wanene wana adipose tissue nyingi, almost like a 40% increase ku compare na normal weight.
Ambao ni mafuta ya
Kwa hiyo we suspect that more of the drug will be distributed into those tissues na less amount of the drug itakuwa available kwenye systemic circulation kwa ajili ya produce pharmacological effect.
Okay. Okay.
Having said that, kwa hiyo hawa jamaa watahitaji at least dose kubwa ili waweze kufikia required recommended dose.
Okay.
Lakini on other way around tukasema tusiishie hapo, tuangalie na safetyness yake, kwa sababu ukiangalia watu wanene wana risk factor ya kudevelop obesity.
Okay.
Oh, sorry, wana risk factor wana obesity, wana risk factor ya kudevelop diabetes.
Wana obesity tayari. Okay.
Ni one of the risk factor, lakini vile vile wana risk factor ya kudevelop almost like a muscle toxicity na vile vile liver functions through steatosis and steatohepatitis, na wanaweza kupata liver fibrosis.
Okay.
Hizi zote zina affect utendaji wa dawa. Kwa hiyo tukafanya kuangalia effectiveness na vile vile madhara ya dawa Kwa kuangalia kumeasure biomarkers elevations.
Biomarkers zile, okay.
Yeah. Kwa hiyo sasa kwa utafiti wetu tuliweza kufanya quasi experimental approach na tulichagua hii, tulitaka tupate kupata experience in real clinical setting without controlling environment kama kwenye clinical trials. Kwa tuli recruit watu 79 na katika watu 79 hii utafiti wetu unafanyika Benjamin Mkapa Hospital.
Okay. Hii wapi inafanyika? Okay, Benjamin Mkapa Hospital.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo tuliweza kurecruit watu 79. Tulirecruit watu 79 na katika watu 79 hao tulikuwa tunafanya baseline assessment as well as the endline assessment. Katika baseline assessment tuliangalia lipid profiles, tulifanya assessment ya lipid profiles na tukafanya assessment ya HbA1c, tukafanya liver function test vile vile na CKM ili kuangalia the level of toxicity. Kwa katika endline tukaja tukarudia vipimo vyote vile pale kuangalia dawa yetu imefanya kazi vipi.
Okay. Imefanya mkagundua nini sasa pale kwenye end line?
Sawa. Sawa. Yeah, that's very important. Kwenye endline objective yetu ya kwanza ilikuwa ni kuassess ufanisi wa dawa, effectiveness ya atorvastatin, na tulilenga kupunguza percentage requirement of a low density lipoprotein.
Okay.
Sasa katika wagonjwa wetu 79, only 13% ya wale wagonjwa waliweza ku reduce recommended toward recommended requirement reduction of LDL, that is 30 to 40% from baseline.
Ambao kati ya 79 hiyo percent convert ni kama 10, kama around 10 hivi.
Ni kama 10, around 10, around 10 tu hivyo waliweza kurudisha hiyo hapo.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia, although it was a statistical significant but not clinical significant.
Ah, clinically ilikuwa sio significant.
Yes, sio significant kwa sababu clinical inatakiwa reduce almost like 30 to 40% from baseline.
Ah, okay.
Lakini statistical, yes, ime reduce but sio kwa kiwango ambacho inatakiwa. Kwa hiyo hawa jamaa bado wako kwenye predisposing risk kubwa sana ya kuweza kupata cardiovascular events kama heart attack vile vile stroke.
Okay.
Na tulifanya pale, tulifanya test ya ku assess hiyo cardiovascular risk kwa kutumia Framingham score, tukakuja kugundua kwamba almost kwenye baseline tulikuwa tuna namba kubwa 50%, 52% walikuwa kwenye high risk, walikuwa kwenye high risk of develop cardiovascular event, be it is stroke au heart attack.
Okay. Okay.
Walivyo undergo intervention na kuchukua ya dawa atorvastatin at the end line, tukakuja kukuta kuna around 32%. Kwa hiyo you can see wamepungua, na katika hawa hapa 32%, almost like 10% walikuwa kwenye high risk, of the rest walikuwa kwenye intermediate risk.
Imepungua, okay.
So in a very simple way tunaweza tukasema yes, dawa yetu inashusha cholesterol na ina reduce risk vile vile, lakini not significant.
Not significant.
Yeah. Kwa in other clinical, yeah, clinical significant.
Clinical significance inakuwa high.
Kwa in the other way around we are suggesting it to increase the dose. Lakini on the other way around
Kiongeza dozi kuna side effect.
kuna side effects. Na ndio maana tuliamua kwa upande wa pili tuangalie upande wa side effects vile vile. Yeah.
Kwa hiyo mmeshauri kwamba itumike dawa nyingine au tufanyeje?
Sasa based on the side effects ambazo tumezipata, of course ni kama side effects zinajulikana, almost lipid lowering drugs, particular statins, they are very notorious kwenye muscle toxicity, lakini vile vile zinaweza zikasababisha liver toxicity, na recently imejulikana kwamba they can trigger diabetes, they can induce diabetic, na vile vile kwa watu ambao wako diabetic they can cause dysregulation of our diabetes.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana tuliamua kuangalia kufanya parameter zote hizo, lakini katika parameter zote, yes, there was a statistical reductions in increase, sorry, increase in this biomarker at deadline.
Aha, okay.
Kwa kutumia kwenye muscle toxicity tuliangalia creatine kinase CKM enzymes na tuliona ilikuwa statistical significant increase at the end line, lakini vile vile tukaangalia liver function test kwa kuangalia bilirubin, ALT na AST, zote zilikuwa increase at a baseline.
Okay. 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 Ambapo increase yake inamaanisha nini?
Ni toxicity, toxicity, yeah, mtu akiwa sasa ukiangalia hapo kasema around almost like a 42%, 42% ya watu walikuwa wana 40% walikuwa na myopathy.
Misuli inafanya, okay, toxicity. Okay.
Myopathy ni terms ambayo inaelezea any muscle abnormalities zozote, lakini katika hawa kuna ambao walikuwa wana almost like 11 walikuwa wanaitwa asymptomatic myopathy, kwa maana ya kwamba hawana symptoms zile za myopathy, hawasikii maumivu yoyote, lakini wana elevation CKM 5 times upper normal na upper limit of normal.
Ah, okay. Okay. Aha. So what's the way to go now unavyoangalia kwa stage hii kuongeza dozi itakuwa changamoto.
Yes.
Kuna dawa ambayo mnahisi inatakiwa kuswitch labda kwenda huko?
Yes, yeah.
Ni tunatakiwa kwenda kwenye dawa gani ambayo ni safe?
Kama
Mtu tayari ana overweight, ana cholesterol ziko juu tuseme, anataka kuzishusha.
yeah.
Huko baadaye maybe kama itaonekana ni kitu ambacho kinafaa kuchukuliwa.
Yeah, cha msingi mimi kwa ushauri wangu ni kwamba ukiangalia safety profile ya atorvastatin na rosuvastatin, rosuvastatin iko more safety na vile vile effective compared to atorvastatin. Kwa maana gani? Physicochemical characteristics ya rosuvastatin ni tofauti na atorvastatin. Ile ni less lipophilic, kwa hiyo hata toxicity yake inakuwa ndogo. Kwa hiyo in most cases watu wana recommend waende kwa high intensity rosuvastatin compared to atorvastatin.
Atorvastatin.
Na the good thing, hizi dawa zote ziko kwenye kitita nafikiri cha NHIF. Kwa hiyo ni dawa ambayo inajulikana, we are not recommending something else, we are recommending within the normal practice kwamba no, we should do these medicines in case of wagonjwa ambao wanakuwa obese.
Okay, kwa hiyo kwa watu wale ambao wanahusika na kutunga hizi sera wanaweza wakatumia huu utafiti kuangalia kama wanaweza waka switch. I think atorvastatin inaweza ikawa iko kwenye first line or something, maybe wabadilishe sasa waweke rosuvastatin.
Mimi kwa ushauri wangu ni kwamba of course hizi dawa zinatumika kwenye market side, hata hospitali zipo wana prescribe, lakini nafikiri ni kuwakumbusha tu kwamba we should make sure kwanza tunafanya BMI iwe kama ni routine, within routine practice.
Yeah, zipo, yes. Kuwakumbusha.
Unajua sehemu nyingine haiwi recommended.
Okay.
Kwa hiyo BMI iwe inachukuliwa na watu ambao wana BMI kubwa then wanahitaji cholesterol kulower, yeah, watumie rosuvastatin.
I find wanahitaji kulower cholesterol. Rosuvastatin au labda ambao wanatumia atorvastatin wachukulie hivyo vipimo vya misuli na nini.
Yeah. Kwa kuna regular monitoring of those.
Monitoring. Ikionekana kuna shida manake au ikionekana inataka kuanza wa switch kwenye rosuvastatin.
Yeah. Shida, yeah. Wa switch, yeah, that's the point.
Bwana Makala, nakushukuru sana na nakutakia kila la heri katika hii ni katika masomo yako ya PhD.
Ndio.
Soon unakuwa Dr.
Makala Bernard, yeah.
Makala. Kila la heri.
Asante sana. Asante sana PK Generation.
Asante sana. PDK Generation, kama bado hujasubscribe katika channel hii na kusihi ufanye hivyo, na channel hii inahusika na makala ambazo zote ziko kwenye sekta hii ya afya. Bye bye kwa sasa, tutakutana katika makala ijayo.